One and only. Anyways, ladies and gentlemen, welcome members of the press. We are at Quivers Lounge right now. Yeah, which is opposite Garden City. We are here because of the oncoming show, which is on 5th. The Big Laughs 2 by Churchill. We had the Big Laughs 1, and right now we are getting ready, as you can see, for the Big Laughs 2. Right here, we have an amazing array of comedians, top class comedians, which shall be performing. Others wanakuja bado, of course, it shall be hosted by Sleepy David and of course Mwalimu Churchill. It's gonna be a big show, so we encourage people to, kama hujachukua tiko manze, kimbia pale. Ne, wanafinya namba gani ndugu yangu? Una copy?
Kuna till.
Kuna till number manze, iko kwa poster pale, we have posted it all over. You can check that out and get your ticket as early as possible. I'll just start from this side right here. We have one of the baddest comedians manze, mnoma sana. You have been seeing him on stages, you have seen him on online clips. One and only Abbas Ordinary. You can tell them something kidogo.
Bus on stage.
Hiyo ni Abbas ni jina ID. Kwa wale wana rada, huu ni Santos Ordinary, Mtolwembe, crowd baya, crowd mzuri, smoto singori, chape lale, pepeta iwake kama tamu lamba kama chungu tema kalimbe kachingri mashashola tupewangi za bure lakini tukipewa si ukunywa aka Sagara wa Oyole. Na si ati nini ama nini ama mnaona ati ni nini ama nini, si ati nini ama nini.
Baze, Abbas Ordinary. Noma sana man.
Manze, big love tu kujeni kabisa kabisa kabisa, watu wa mtaani, kabarie tula ni genje mbaya.
Baze
Kabisa kabisa manze, pata matiko tokelezea vocalize. Tatu bora siku zote, ndio.
kabisa manze, as you can see, kila mtu ako na simu.
Kila mtu ako na simu. Kila mtu ako na simu.
Hao wote kwanza mimi nina tenje noma kuwashinda.
Ulishida si kukuwa na tenje noma, ulitoa wapi?
Kuna mtu hana mahali.
Kuna mtu sahi ana tenje yake noma.
Walai.
Anyways manze, as you can see the vibe manze, itakuwa ni noma sana manze.
Mkamshow manze. Ismoto isngori.
Big Laughs 2 5th December. Ngori sana. Oh, the next artist needs no introduction. One of the best poets manze in the country right now. Huyu ndiye ameshikilia baya poetry pale mahali inafaa kukua. Ladies and gentlemen, one and only Teardrops.
Inapeleka wapi hiyo baa mbaya? Pia kwa majina ni Teardrops of course, sinaga mingi ya kusema, nasema kwa stage. Tukutane tarehe 5 hapa Quiver Lounge. Si ati nini ama nini, itakuwa mbaya. Kizungu tunajua pia, si flower ni maua.
Ndio.
Yes,
Kabisa.
Yeah, man, that's one of the poets. So it's a big show. It's not only about comedy, as you can see, kuna poetry, kutakuwa na musicians pale. Itakuwa ni show noma sana right here at Quivers Lounge. Wale walikuwa hapa, even the first one waliona how amazing it was. And this time round we take the bar to the next level. So the deal is chukua tiko manze, usilalishe. It's 5th. Leo ni Friday, sio? So we have today, we have tomorrow, and we have also on Sunday. And you can also come right here and get the ticket at the door. So you are all welcome manze. Watu lazima wacheke manze. Corona ilikama ikatufanya ile kitu, lakini right now we are back on stages na tunatesa kutesa. Big Laughs by Churchill 2 5th December. Tukiendelea manze. Umepiga white na kunanyesha ndugu yangu.
Mazee, Mukurino lazima bana. Inabidi.
Ladies and gentlemen, he needs no hawa wako hapa wahitaji introduction in any way.
Holiness.
Karibu.
Asante sana. Wewe mazee ndiye tunagoja. Tumekumiss mazee. Wewe ndiye fan wetu, tumekumiss. Kuja hiyo Sunday, kuja tucheke pamoja mazee. Hii corona ilikuwa imetufanya ile kitu, lakini Mungu ni nani? Mazee, si tuko alive? Si tuko uhai. So kujeni tucheke, tuongeze maisha, tumewamiss.
Kabisa. Mbaya.
Najua hata nyinyi mmetumiss. Kwanza wewe na wewe kwanza nimekumiss sana. Hiyo siku usikose kuja. Tuko na malines mazima, mistari tumejitayarisha.
Mbaya sana.
Tumekuwa hapa marihaso, tumeanza kupanga.
Noma.
Wewe ndiye tunagoja sasa. Kama hujakuja chukua hiyo ticket, kuja hapa, tutakuwa hapa Quiver, Thika Road, opposite Garden City. Wewe fika hapa mazi tucheke. Tumekumiss tu wenyewe. Si tutafurahi tukikuona. Ai wewe kuja bana.
Achana nayo.
Achana nayo.
Ladies and gentlemen, one and only Baite atakuwa mtaa manzee. Tuambie kitu.
Sasa sikiza, unaona hiyo siku kila mtu akishachukua tiketi yake aachane nayo.
Ehe.
Akishaingia hapa atuachie hiyo kazi ingine.
Ya kuwachekesha mbaya sana.
Tuwamalize mood swings. Ama ni aje?
Kabisa kabisa manze. By the way, Big Laughs One was big.
Kana flow.
He did an amazing show manze. And around this amekuja even more prepared. So usihate manze. Big Laughs 2 5th December, that's the date. Angalia poster manze, dial the number iko pale. Kama wewe ni wa till number, chukua na till number. Na pia kama unataka kuipata kwa gate, Just come right here at Quivers Lounge manze, ufike mapema because viti zihuisha haraka haraka sana. Without wasting more time. Hey! Hey, watu wa mama leo ni kuvaa white.
All white.
Wanakaa watu wa kisiagi bro.
Ndio Maria.
Uko na trolley ya smoky mahali ama nini?
Nimevaa kama malaika lakini sura.
MCAD, ladies and gentlemen.
We, before niongee, hata hiyo wapigie kaa, show imeiva juu iko kuiva. Hiyo inakaa mstari yako.
Ah, hiyo ni yangu.
Watu wakuja na manjiva.
Show imeiva juu iko kuiva.
Imeiva kama bibi ya Adam.
Kuiva nayo.
Mimi naitwa MC Eddie manze, tuko ready. Ile kitu tu imebaki ni audience, watacheka. Si siri.
Mbaya.
Watajibamba, yani it will be an experience. Hiyo tu ndo tunaweza sema it will be more than watacheka, watafurahia. Like watatoka hapa na experience. Yeah, that's what we're looking forward to.
So manze, kamuni kabisa tusherekee. Disemba ndo imeanza manze, mwezi wa sherehe. Lazima umekuwa ukisave from January. Sasa hizi ni masaa ya kuserereka. As you can see, ona Abbas amechangamka ni kama anataka kupiga show.
Mimi nilianzanga December, November date 31st.
November hata inafika na 31st kweli?
So it's all
Mimi kuanzia kesho niko Krisi.
about big laughs too. So I would like to open the forum to the media. If you have any questions for us, I think this is the best time you can ask either of us, and we shall be ready to answer. Remember, we are here courtesy of Churchill, which is bringing Big Laughs 2. One ilikuwa noma sana, Big Laughs 2. The date is 5th December. Itakuwa ni Sunday, sio?
Yes,
So Sunday manze, make sure after kanisa unakuja hapa hivi tunacheka, tunaenda home, tunaanza wiki tukiwa tume nice mbaya. So any questions are welcome.
So Mulamwa, I represent the Wabit Show. Tuliona Big Laughs 1 ilikuwa very big success. So hapa kwa Big Laughs 2, nini ile mnafanya different tena yenye inaweza ifanye ikuwe more successful kushinda Big Laughs 1?
So first of all, tunajiangalia kiusanii, tumejipanga sana, a lot of weeks of preparation, mistari ziko on point, na pia tunaletea audience variety. It's not only about comedy, you can see poetry is right here, you shall see a lot of dances pale, yani kuna variety of art, it's not just one thing. Last time mliona pia kulikuwa na puppetry, si mliona puppeteer pale anafanya mambo yake. So we want this show to be as diverse as possible, not only comedy but ita cover all areas, as in family akiwatch pale anasikia poa. So it's a family show, everybody is welcome. Wasa wamejipanga more than enough. I believe it's gonna be an amazing show in terms of kimistari, in terms of organization and everything. So kila mtu akuje manze, wasikose.
Na kutakuwa na any surprise guest maybe?
Kieka surprise guest tukiambia si itacha kwa surprise tena.
Haitakuwa surprise.
Wanakuaga hao sana.
Of course, this is Churchill Show, anything can happen. So welcome. Yeah.
Yes, mimi swali yangu nitauliza Mr. Vani. Na yeye ni mmoja wa wenye watakuwa hapo. Jina langu ni Boni kwenye station za BMC Global TV. Vani, hiyo komedi yako yenye una act, uko na mtu mwenye anakuandikia ama unaandika peke yako?
Mi hujiandikia. Mi hujiandikia mistari and then of course niko na team ya kushoot. Tuna shoot na kana flow. Yeah.
Thank you.
Any other questions?
Niko na swali.
Yes.
Mimi naitwa MC Josh kutoka Fagilia TV. So swali yangu ni Diana amekuwa, yani naweza sema ni kama naweza muita upcoming artist.
Nani yo?
Diana.
Aha.
Yeah. So sijui kama kuna venye mnaweza muita kwa Churchill Show.
Yeah.
Iko Churchill iko welcome for every gifted rapper.
Hapa
Hata Santa Claus is a gifted rapper.
Manze, sana sana ma upcoming hapa ndo wana grow. Yeah, so Diana tunamwelcome kabisa hiyo siku, tutampea stage.
Anybody ako welcome, yeah.
Akuja perform hiyo ngoma live. Itaweza sana. So kama unamjua mali yako mwambie very much welcome, Big Laughs too.
And the rap show.
Wako na mavazi.
Diana, mali yako pia hadi mimi niko na message. Kama yole tutakutolea jaba, tutakutolea mashashola, alafu imbe genge to style nyingine, sio? Kabisa siku zote.
So mwambieni Diana manze ako welcome sana. Hapa tunakuza vipaji. So akuje manze atuchapie rap.
Yes. Na akikuja anaweza chekesha, hiyo ndio uzuri.
Sana. Sana. Rap yake imejaa comedy, yes.
So unajua yeye anadai 850,000.
Bahati yake anaweza chekesha.
850,000.
Yeah.
That's not a problem. Anataka in Kenya money or US dollar. We can afford, eh? We can afford.
Yes.
In fact, ana charge chini sana, si ndio? Dollar.
we've charged more than that before.
Dola ziko.
Money is there. We don't work with Kenya money. So tell Diana to come. Hakuna shida na do. Yeah, akuja perform.
We shall make more than that.
Kazi yake ni kuperform.
Kazi yake ni doa tuachie.
Special.
So ladies and gentlemen,
Swali moja kwa Karibu Mokorino.
yeah, ndio huyo hapo.
Isaac from Castro Media. Ningependa niulize Karibu Mokorino. Nje kuna mafani wengi sana na wamekuwa wakipenda komedi yako. Hebu tueleze tutarajie nini gani, kitu kingine gani mpya siku hii ya leo?
You see, we have been building ourselves since we went like off from stage. So we've got a lot of creativity in us. Eh? So there is a whole different change of the way we approach comedy. Right now, iko na more levels than there was. So as personally, I'm very ready. I've been doing it, but right now I have more experience. So expect the best. And there is always room for growth, but this time round, BIGLAUGHS2. I'm ready, and I think I'm now at the peak. And this is the time I'm going to show that I'm at the peak. So wewe mwenye hujafika, wewe mwenye hujachukua ticket, tupatane hapa and I'll prove it to you that I'm now at the peak.
Thank you.
Sawa sawa. Anatoka Central, amezoea kukua at the peak.
Niko na swali I have a question.
Yes.
Mbona uli break up na Vini ukachukua Saini?
Today let's focus on Churchill Show.
Ah, sikuwa hivyo.
Yeah.
Kuna swali.
Yeah. Big laughs too. Please, please.
Kuna swali.
Yes.
My name is Walter from Sun TV, and I would like to ask Vinny. Vinny, why do you think you are so unique, unique from other comedians?
From other comedians.
Yeah.
I think every comedian is unique in a way, in a different way from the other person. And I think what makes me unique is I use a lot of literature in my comedy because I use satire, sarcasm, and all that, flashback, foreshadow, exaggeration, hyperbole, all of them to create something to make people happy. Yeah, so I think that's what makes me unique. The videos are stupid, but ukiangalia deep, kuna meaning.
Siamini ni Vini amesema satire.
Question.
Sisi tunatumia physics, comedy ya physics.
Yeah.
Sasa tunatumia.
Yeah, this is a question to Baiche.
Sababu ya
Satire ndio nini?
Yeah.
Kwa hizo video zako we see that at times unakuanga ukitafuna kitu.
Acha tubadilishe subject.
Yeah.
And my question, this is Makena Bede from The Makena Show. Na swali yangu ni unakuanga ukitafuna the original cut ama unakuanga umeweka nini ya kutuonyesha hapo?
Oh, kitu yenye huwa na chiu. Sasa unaona hiyo story? Achana nayo.
Ana chew card, eh?
Una chew card.
Any other question? We welcome all questions.
Mulamwa, I have a question.
Yes.
Hapa kwa hii show yenye inakam, kuna age limit ama everybody is welcome?
This is a family show. So hakuna age limit as long as tuseme asikuwe mtoto mdogo sana because of the sound, unajua, na ear drum. So tuseme inakuanga rated 12 hapo, sio? 12 kuendelea iko sawa. So it's a family show, everybody is welcome. Kuja kabisa na familia, hakuna ati sijui X rated ama nini. Yeah, you are all welcome.
Ni wewe ujilinde.
No age limit, no human is limited.
Na kwa hii group hatuoni warembo bana, mmepanga aje?
Warembo sana surprise guest.
Ha?
Warembo wako, show haiwezi kosa warembo.
Warembo wako.
Ni vile saizi tuko mapema, saizi ni around 11. Some more people are coming. Churchill himself anakuja, Sleepy anakuja. Watu wengi bado hawajafika, ni vile tumeanza press mapema but
So tunategemea kuona magaldem wangapi kwenye show
Magalde mwako, si Adisa wako,
Wako.
Sunday?
nani mwingine atakuwa? I think Adisa ameconfirm and so many others, I think. So lazima gender rule lazima iko balanced.
Yeah, kuna wengi.
Ni vile tu ladies na kujibamba hawajafika bado.
Question about Eric Omondi. Unajua ni kama amehamia kwa ma artist. Are we expecting him to be coming back ama to this show ama tuna expect aje kutoka kwa Eric?
About Eric, I think anaweza piga appearance. I'm not sure, but Eric ni mse supportive, so anytime yeye huweza tokea. Yeah.
Hata last time alichapa.
Hata last time alifanya tu kutokea. So Eric being Eric, yeah, atakuwa tu Eric.
And what are your views about watu wanasema oh, comedy yake imeisha, sasa anahamia kwa wasanii. What are your views about that?
Once you are in the ocean, you have to float. The main aim is floating. It doesn't matter if you are holding a tire, a branch, or a airbag. As much as you float, that's what matters. So yeye anataka kubaki top. Whatever you do to remain at the top, that's hiyo ni kwa bili yako. So it doesn't matter whether he's doing comedy, he's doing what, as long as yako on top, that's what counts. Yes.
Then kwa faida mafani wenyu, Kuna maybe mtu yuko nyumbani na hakuwa anajua kuna show kama hii ina happen mahali hapa. Ningependa muambie ticket ni pesa ngapi? Then kuna VIP ama wote tu wanalipa the same?
Umeongea sana Karwimbo. Utawapeleka na mtara kidogo pia.
Kuna zile ticket za dhao na kuna VIP dhao mbili. Kwa gate zitakuwa zinauzwa, but the best thing, grab your ticket as early as possible. Ukienda pale kwa Churchill, kuna hata tumepost mpaka kwa social media zetu zote, the till number is there, malipo iko hapo. Ukitaka VIP, ukitaka VVIP, everything is there. So kama uko nyumbani na hujui hii iko wapi, ukiingia tu Thika Road hivi, ufike pale Garden City, opposite Garden City, utaona one of the best places, ile place utaona imerembeka sana, inaitwa Quiver. We fika hapo, kuja tukuchekeshe. We are ready for you na tumekumiss sana. So fika na ufike mapema.
So about the ticket, as you can see this place iko si kubwa vile. So chukua ticket mapema. Last time kuna watu walifungiwa nje because it was so full. So usitegemeza gate, unaweza fika gate kumejaa urudishwe nyumbani. So chukua ticket saizi ukuwe sure that utakuwa ndani because most of the time inakuanga a sold out show. So to be safe, make sure you get your ticket as early as today, as early as now before Sunday the D-Day. Yep.
Oh, so Mulamwah, I have a question. Kwanza ni concern. Mammito Eunice is one of your family na hajakuwa akipost of late sana sana mpaka ime raise concerns. Maybe mnaweza tupea ka clue what's happening maybe.
As for me personally, I don't know what's going on. She is my very good friend and I believe artist kuwa na time ya kujireinvent, kufanya, ako na plan zake of course. Labda kuna kitu anafanya na angoja kutuambia, so we are waiting on it. Kila artist hukuwa na period yake, grace period ya kutulia na kujirestructure ndo ku come up na more energy. So I believe kuna kitu big ana plan and anytime from now Eunice atakuwa back online na Tese like she always does. So I believe ni ile situation ya msanii ya kutulia, kujipanga, kufanya vitu, labda anafanya even kitu bigi sana yenye hatujui. So we are waiting on it. Yeah, we can't speculate as at now.
Mulamwah, ningependa kuuliza, you have Mulamwah Entertainment, right?
Yes.
Maybe to show like maybe more about it, about Mulamwah Entertainment.
So Mulamwah Entertainment, niliona like it's good to use the influence you have at least to impact life ya mtu na watu wengine. So as at now we have only one artist, a musician by the name Val Wambo, and we believe that with time tukiweza kugrow maybe tunaweza incorporate wase wengine pia kwa Mulamwah Entertainment, because it's not about me, it's about other people, other artists who deserve a chance in the game. So with time wengine watakuja. It's not only about music, about comedy. Tutakuwa na art ni kubwa, kuna magicians, kuna poetry, kuna nini. So tukiwa na hiyo uwezo tuta incorporate everyone into it. We hope that itaenda forward to grow, and that's what Mulamwah Ent is all about. Yes.
Any question maybe ya mwisho tukimalizia?
Any other
Astro Media. Ningeuliza kuna hapa mafana hapa nje wanasema kwa art industry kuna kujirudia sana, kama vile swali imekuja kuhusu Eric Omondi. Kuna hiyo wasanii wanajirudia sana. So what are you doing as Big Laughs to ensure that you are not repeating yourself in comedy?
kujirudia in comedy?
Kufanya one style ama kurudia the same thing ama the same line regularly. Unatumia kwa different.
Everybody has a say on that maybe.
Well, sasa kuna research before uweke wasee chini na kumfanya research yako poa sana, sio? Na tumekuwa na history ya venye show imekuwa from venye ianze to penye tumefika saa hizi, na hizo joke zote, hizo poetry zote.